Kwenye ibada hii tutatembea kidogo kwa ufupi na pengine tutaangalia katikati ya mafundisho na mahubiri, na kama unaandika ama umezoea kuandika katika ibada au vyovyote vile unatunza kwenye kumbukumbu ya fahamu wako, tutatembea kwenye somo linalosema ifahamu misingi ya kukuvusha unapopita katika nyakati ngumu. Ifahamu misingi ya kukuvusha unapopita katika nyakati ngumu. Somo hili linataka kitu gani kwako? Somo hili kwanza linataka ufahamu kuna uwezekano mkubwa mwanadamu aliyoko duniani kupita kwenye nyakati ngumu, pamoja na kuwa hakuna mtu anayependa kupitia nyakati ngumu. Ama uliwahi kupita, ama unasikia neno hili wakati unapita, lakini ziko nyakati ngumu katika maisha yetu. Sasa kwa nini? Kwa sababu nyakati ngumu zipo tu. Sasa ni vizuri kuwa na ufahamu na kuijua hiyo misingi ambayo inapotokea unapita katika nyakati ngumu unaweza kuitumia ili kuvuka. Hii haimaanishi huna. Umevuka kwa sababu umejaribu kutumia misingi mbalimbali. Na hapa tunajaribu kukuongezea, tunajaribu kukukumbusha. Inawezekana tunasema na wewe wakati kuna eneo fulani unalia. Inawezekana uko vizuri kwenye uchumi lakini kwenye ndoa unalia. Inawezekana uko vizuri kwenye biashara lakini kazini unalia. Inawezekana uko vizuri kila eneo lakini kwa watoto unalia. Inawezekana kuna eneo fulani ambalo unapita kwenye mahali ambapo hupapendi, hupafurahii. Na pengine ningetaka kufafanusha maneno machache yanayounda somo hili. Neno la kwanza ni ufahamu. Pengine ningetumia muda mchache kulitafsiri kwamba ufahamu ni uelewa sahihi wa mambo, uelewa usio na shaka ambao unamsaidia mwenye nao kufanya maamuzi ya mambo mbalimbali. Ufahamu huo unaweza kuwa ni ujuzi, elimu, maarifa ambayo basi yanatumika na mtu katika nyakati mbalimbali. Na kwa nini kuna ujuzi? Kwa nini kuna ufahamu? Kwa nini kuna elimu? Kwa nini kuna hivyo vitu? Hivyo vitu ni dhana ambayo wewe utaitumia, ni nyenzo ambayo unapopita kwenye nyakati ngumu utatumia. Haleluya! Si unajua kusingekuwa na sababu ya kufundisha watu walime kama hakuna uhitaji wa chakula. Kwa ukiona watu wanalima wanatumia ujuzi huo kufikiri kwamba kuna njaa itakuja. Pamoja na tafsiri nyingine nzuri ulionao juu ya ufahamu utaongezea. Lakini kitu cha pili ambacho nitamani nifafanushe ni msingi. Naposema msingi ni nini? Ni kitu rahisi tu. Na mimi natumia tafsiri rahisi ambayo pengine sio rasmi. Nasema ni chanzo. Msingi ni chanzo, ni asili, ni kitu kinachoandaliwa kubeba kitu kingine. Kwa mfano wa kanisa hili ni nzuri juu kwa sababu msingi wake imara zaidi. Haleluya. Haleluya. Hata wewe huwezi kuwa mzuri juu tu kama msingi wako haukukaa vizuri. Amen. Yaani kama msingi hapa chini ulizana kila mtu huku juu uwe na matarajio pia ya kukana kila mwanaume kwenye harusi. Ile send off fulani unakana mume fulani, ile send off fulani, ni msingi tu uliharibika. Mwangalie jirani yako, mwambie vipi hapo msingi wako unakaaje? Lakini jambo la tatu ambalo nataka nifafanushe ni kuvuka. Naposema kuvuka ni hatua nayo inayomhamisha mtu kutoka eneo moja na kwenda eneo jingine. Japokuwa hatua hiyo huwa sio nyepesi sana. Pengine inakuondoa kwenye eneo ulilolizoea. Na hapa nitatoa mfano kidogo. Unajua kuna watu wamezoea kuomba hela. Na kuomba hela ina umri fulani, si ndio? Si ulikuwa unaomba sana hela umri fulani? Kipigia kila mtu namuomba, naomba hela, naomba hela. Sasa hii inawezekana ushavuka hapo na wewe unaombwa. Wangapi walikuwa wanaomba hela na sasa hivi wanaomba wao? Jipigie makofi kama unaomba hela, umevuka. Haleluya! Wengine huwa wanagoma kuvuka, anaomba tu, anaomba tu, ana miaka 60 anaomba, ana miaka 20 anaomba, 40 anaomba, yeye anaomba. Mwambie vuka hapo. Na hicho ni kipindi muhimu sana. Mungu huwa anakitumia kipindi hicho, lakini pia shetani Huwa anatumia kipindi hicho. Na kwa sababu ya kufafanusha hayo mambo manne, ndiyo iliyonisukuma mimi niliposoma mahali nilipokusomea, ndani yangu nimsikie Roho Mtakatifu akiniambia kumbe kuna umuhimu wa Mkristo aliyemwamini Mungu, anayemwabudu Mungu, kuifahamu misingi ya kumvusha anapopita katika nyakati za namna gani? Nyakati ngumu. Haleluya. Na kwa nini nimekusomea hapo? Nimekuonyesha kwenye kitabu hiki cha Kutoka kwamba hawa Wayahudi, Waisraeli hawa wametoka Misri, wametembea na wamefika mahali, wamepiga kambi karibu na bahari ya Shamu. Na kwa bahati mbaya hao mafarao huku nyuma, baada ya kuangalia hasara walioipata kwa kupoteza watumwa walioleta uchumi, waliojenga miji yao, wakaamua kwamba twendeni tukawafuate jangwani, na wakawakimbilia na wakawakuta mahali ambapo wana kizuizi, wanatakiwa kwenda ng'ambo, lakini wanaona bahari, hawana meli, hawana mtumbwi, wana ng'ombe, wana mali zao, watoto wao, wana wazee vikongwe. Wakiangalia hivi nyuma wanaona jeshi, na wakiangalia mbele wanaona bahari, na wakiangalia pale walipo wanapima silaha walizonazo, wanapima uwezo wao wa kupigana, wanaona hawawezi. Wanajaribu kufikiri nini watafanya. Jambo la kwanza walilia. Hiyo ni kitu kila mtu anaweza. Amen. Haimaanishi unavyoweza kulia unaweza kuona njia. Walilia, na walipolia, jambo la pili waliolifanya, walimgeukia Musa. Ni kitu ambacho watu wengi sana tunafanya. Walimgeukia Musa wakamwambia, tulikwambia hivi vihelehele hivi vya kutuleta na kumbe njia hujui. Tulijua tu tutaishia hapa porini, tutaishia hapa. Mwangalie jirani yako, mwambie unapopita kwenye nyakati ngumu huu unalaumu nani? Haleluya. Kuna mwingine unasikia mimi unalaumu nani? Hawa wakamchagua Musa, wakasema hatukukwambia tutakufa hapa jangwani, umetuleta tufie hapa. Na wengi wengi tunachaguaga nani wa kumlaumu. Tunadhani kwa kufanya hivyo tutabadilisha jambo. Ukilaumu hakuna kinachobadilika zaidi ya kujitengenezea njia ya kushindwa kabisa. Wakamlaumu Musa. Na walipomaliza kumlaumu Musa, alafu akawa anamwambia, unajua sisi ni afadhali tungefia Misri, kwa sababu tungezikwa hata kwa sala kuliko kufia hapa. Kwa hiyo walijiona wameshakufa. Wakati mwingine unapopita kwenye nyakati ngumu, kuna namna unajiona umeshindwa, unajiona uko kwenye ndoa lakini unajiona umetalakiwa, unajiona yani upo upo tu, unasema nimejiegesha kwa ajili ya wanangu. Na mwingine anasema kwa heshima yangu siwezi hata kwenda kwa mkuu wa jimbo, ananiamini sana, siwezi kuwaambia hata ndugu zangu, wacha nikomae nayo tu, lakini nakaa hapa kwa ajili ya watoto. Wengine wakija wanaona sebule nzuri inapendeza, wewe unaona kama uko kwenye chaka fulani. Kwa nini? Umefika mahali ambapo huoni njia. Wakaona kifo. Iko misingi kadhaa ya kukusaidia kuvuka, na kwenye ibada hii tutaangalia msingi mmoja. Mimi niliiweka kama 12 na huwa haiwezi kusema kwa wakati mmoja. Tuangalie mmoja. Msingi wa kwanza wa kukusaidia kuvuka unapopita kwenye nyakati ngumu. Msingi wa kwanza. Msingi wa kwanza, jifunze kufahamu. Jifunze kufahamu. Jifunze kufahamu majira na nyakati na sababu kwa nini unapita hapo unapopitia. Jifunze kufahamu. Jifunze kufahamu majira na nyakati na sababu kwa nini unapita mahali unapopitia. Haleluya. Haleluya. Unaweza kuona kama ni jambo dogo, lakini usipotaka kufahamu. Kwa nini nataka nikwambie ujifunze kufahamu? Nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa mara moja watu wote wanapenda kufahamu hivi kwamba nyakati Huku, bandika huku, ni sawa, lakini muulize Mungu kwanza. Mungu, kwa nini umeruhusu haya? Unataka nijifunze kitu gani? Ulinipa fedha na leo zimeondoka ghafla, wapi nimekosea? Ulinipa elimu nzuri na leo ninapata hii shida, wapi nimekosea? Ulinipa mke mzuri na leo tunapita kwenye nyakati ngumu, wapi nimekosea? Kwa sababu ni tabia ya shetani kukuonyesha huna kosa, ni tabia ya shetani kukuonyesha umekamilika, ni tabia ya shetani kukutaka ulaumu wengine, ni tabia ya Mungu kukutaka uende kwenye toba, kwamba wewe una mchango gani katika hayo, utafute uso wa Mungu katika hayo. Inawezekana Mungu anachelewa kukupa mtoto kwa sababu kuna kitu anakufundisha. Wewe kila siku unagombana, naona nalogwa, naona kuna watu wananifanyia vibaya. Nataka nikwambie leo, soma ujumbe, nini kilichoko kwenye nyakati unazopitia. Sema amina, amina. Sema amina, amina, amina. Na napokuambia soma ujumbe, soma majira na nyakati, sababu gani unapita hapo unapopita? Nataka ujiposition kama mke mtarajiwa. Wewe ndio kwanza una mapozi ya kipepopepo. Leo nataka kujishebedua hata mbele ya wachungaji. Mungu anakucheka anasema okay, sawa, endelea. Haleluya. Mungu wakati anawatoa wangetumia siku 40 tu, lakini Mungu anajiuliza watafika Kanaani wakiwa Wamisri au likiwa taifa langu? Utafika kwenye mafanikio ya utajiri ukiwa mpagani au ukiwa taifa la Mungu? Akaanza kuwafundisha pale njiani, akaanza kuwapa shule, na shule ya kwanza ilikuwa ni mzee ameenda kuchukua zile amri 10, anawaambia wasiabudu miungu mingine. Hajashuka kuwaletea, akakuta washaabudu miungu mingine tayari. Hata mwalimu mwenyewe akachanganyikiwa, hajawasomea sheria akazivunja. Haleluya! Mungu akawacheki akasema wataelewa kwa siku 40 hao, wacha wazunguke zunguke. Mwaka wa kwanza hawajaelewa, mwaka wa pili hawajaelewa. Haimsumbui Mungu. Mungu hana haraka kama wewe. Kama hutaki kuelewa, utabaki hapo na unaweza ukafia jangwani. Hii sasa ni habari mbaya kidogo. Unaweza ukawa na ndoto nzuri za kumiliki, za kuwa tajiri namba moja, za kupata wasomi wazuri. Mungu akisoma kilicho ndani yako anaona ulivyo na roho mbaya, anasema huyu aishie hapo, aishie hapo. Inawezekana wengine Mungu amewabariki bariki hapa mjini, una kabiashara hapo, lakini sasa Mungu anahitaji hela hapa ili ujenzi uendelee. Wakati mwingine unamwangalia Mungu, yani badala ya Mungu sasa inaonekana Mungu ni ombaomba kwako. Ukisikia Jumapili ni amena ke umekunja ndita, unasikia unajua sisi tunajirudia rudia. Alafu tumetoka mbali. Unajua tumetoka, una stori zako hizo. Tumetoka mbali sana. Tumetoka mbali, usituone hivi. Kwa hiyo sasa hivi hata na wengine nao, kwa hata kama wachungaji ama wale wanaotaka mchango kwako wanafanya kukuita yale majina yako ya ubosi yale, injinia, mheshimiwa, mkurugenzi, mheshimiwa sana, tunaomba, tunakwama, tunaomba. Yaani Mungu anakuwa omba omba kwako. Mwangalie jirani yako na macho makali kidogo, mwambie vipi Mungu kwako? Ngoja niwape mfano. Mfano huu ni wa zamani sana, alafu nitamaliza. Mfano huu ni wa zamani sana. Sisi tuliokaa vijijini kule, moja ya bahati tulizopata ni kusimuliwa hadithi. Haleluya! Mliokaa mjini huko hamjui. Wale wazee kama mimi watakumbuka hizi hadithi. Tulikuwa tunakaa, hakuna TV, hakuna kufuatilia sijui nani, tukuru sijui tukuru tukuru hapo. Tunaambiwa hadithi. Sasa zamani huko kulikuwa na hadithi moja amazing sana, na mimi nitaitumia hapa leo kidogo kukuambia jambo. Naposema soma kilichoko kwenye majira, Mungu anazo nguvu za kukuvusha wakati wewe haoni. Kulikuwa na wanyama wawili, sasa sijui ni mnyama na mdudu, lakini wakati nasema mtaniambia kama huyu mwingine yuko kwenye kundi la wanyama au mdudu. Kulikuwa na simba, sio Simba na Yanga, kulikuwa na simba. Alafu huyu simba alikuwa na urafiki na mjusi. Mamijusi haya yako ya aina nyingi, lakini yale yanayokaa kwenye mawe yana Akamshusha chini, akamwambia unazo nguvu sasa. Mjusi bwana akawa na nguvu. Yaani uzuri wa hadithi sio lazima ifanane na sayansi. Sasa kuna watu hapa wanapinga, inawezekana. Tulia. Haleluya. Halafu yule mjusi yule akawa na yeye ana nguvu. Akajipima, akamrukia sungura, akamng'ata. Kamkamata, kamla nyama, kamshiba. Kamrukia swala, akawa na uwezo wa kukamata hata nyani. Mjusi. Sasa akawa anatamani na yeye aungurume, hawezi kuunguruma. Akamwambia bwana, usijifundishe kuunguruma. Sema okay, unataka kuunguruma wewe, hamna shida, nitakufundisha. Sasa utanguruma sawa na mimi. Mimi huwa naunguruma hivi, nikiunguruma kule mwishoni, si mnajua simba anaunguruma. Alafu mwishoni anasema nguvu yangu, nguvu yangu, nguvu yangu. Sawa? Alafu mjusi akaambiwa wewe tulia, utaunguruma, ila kule mwishoni utakuwa unasema nguvu ya simba, nguvu ya simba. Hilo tu. Hamna shida. Kwa hiyo naye akawa yuko mtaa wake huko anaunguruma. Watu wanasema kuna simba anaunguruma huko. Yeye mwishoni anamalizia nguvu ya simba. Anakamata wanyama, anawatia hofu wanyama. Miaka ikaendelea, maisha yakaendelea. Mjusi amezizoea zile nguvu. Akaanza kuwaza, kapata wapambe. Wakamwambia hivi, wewe una akili. Si unajua kuna unguruma unasema nguvu yangu kila siku, nguvu ya simba, nguvu ya simba. Si useme nguvu yangu tu. Sasa hivi ushapata mbinu zote. Haleluya. Akaanza kunguruma kidogo kidogo, anasema nguvu yangu, nguvu yangu, anakamata. Simba akatega sikio, akasema sio rafiki yangu. Mungurumo ni wenyewe, lakini huku mwishoni anamaliziaje sasa? Haleluya. Akatafiti akagundua ni yeye kweli, anasema kule mwishoni nguvu yangu, nguvu yangu. Akamwita akamwambia, ndugu yangu, ni wewe unayeunguruma au mwingine? Anasema ni mimi. Sasa kimetokea nini? Mbona umalizie vizuri? Anasema achana na mimi bwana. Mimi sasa hivi ujue mtu mkubwa nishaweza. Wewe bwana, kama vipi bwana, hebu urafiki nini? Tuachane nao. Mimi sasa nimeamua ningurume kivyangu. Sema okay, ndio ulivyoamua eh. Basi sawa. Akamnyanyua, akampandisha juu, akamshusha, akamwambia endelea na maisha. Haleluya. Kila akienda kukamata nguvu zile kumbe za simba, akachukua nguvu zake. Anarukia hawezi tena. Anarukia hawezi tena. Kwa nini? Amevunja masharti. Mnafikiri nataka kusema nini? Nataka kusema hivi. Moja ya mambo ambayo Mungu anayasikitikia kwa kanisa lake, kwetu sisi leo, ni wanadamu waliozaliwa bila kitu. Ulizaliwa bila kitu. Wanasayansi wanasema tena wenzako walikufa siku wewe unazaliwa. Siku unatungishwa mimba ile Chisogela anatungishwa kwa Monica siku ile, tulikuwa mamilioni ya watu. Tulitembea bila macho, tulikimbia bila masikio, hatukuwa na refali, lakini tulikimbia. Mimi nikaingia kwenye yai la Monica, nikawa mtoto, nikatokea mpaka leo hivi. Hatukuwa na degree, hatukuwa mainjinia, hatukuwa na biashara, hatukuwa na makampuni, hatukuwa na majina makubwa. Tukaja duniani tukiwa dhaifu sana, kama vile ambavyo tutarudi Ndani yako mbingu na ungurumaje mtaani. Nguvu yako. Haleluya! Haleluya! Na ndio maana leo kanisa imeonekana ni moja ya vyombo dhaifu, vyombo ambavyo mambo yake yanaenda kwa kusuasua, yanaenda kwa kujivuta hivi. Yaani mtu anaweza kaamua agome tu sasa hivi sijengi. Na unajua hawa watu hawa wanaosema nguvu yako wana maneno mengi, wana vipawa vingi vizuri vya Mungu, lakini vinatumika vibaya. Wana maneno mengi, wana visababu vingi vingi. Unasikia mimi sichangi kwa sababu ya mchungaji, mimi sichangi kwa sababu ya mzee wa kanisa, mimi sasa hivi sichangi, nguvu yangu hii, sina mpango na nimewasaidia sana. Yaani mtu anaona kanisani amesaidia sana. Nguvu yako. Mambo hayaendi hapo kwa sababu hizo ni nguvu zako, mali zako. Zile mali ni zako. Mbona kama leo unazikataa? Kwa sababu zingekuwa za Mungu ungezitolea zaka. Zingekuwa za Mungu ungetoa sadaka nzuri iliyonona. Hivi ni kweli hata bando za simu, mimi nimesikia matoleo hapa, mimi nakasirika. Sasa mimi Waluteri nawajua. Nyie Waluteri, Bwana asifiwe. Watu wamekuja ngumi nitolee Bwana kwa mfano. Ngumi kubwa kama ya Tyson mule mna 200, 500, 1000, buku mbili. Hivi kweli Mungu aliyetubariki kuwa na bonde zuri. Vocha tu huko za mabando zinakuwa ngapi kwa mwezi, kwa wiki? Haleluya. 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 Fahamu kwamba Mungu anazo nguvu za kukuvusha kielimu, kiuchumi, kimahusiano. Wewe hauna nguvu. Zihitaji nguvu za Mungu zikusaidie. Zihitaji nguvu za Mungu. Na Mungu anataka aone uchaji ndani yako, unamtolea, unampa mali alizokupa, uko tayari kumtumikia Mungu. Furaha yako ni kuona kazi ya mbele ya Mungu inaenda mbele. Ni afadhali wakuite kihelehele hapa kuliko uwe kihelehele kwenye maharusi huko na masherehe. Ni afadhali wakuite kihelehele hapa kuliko kuwa kihelehele huko kwingine. Yaani kuna wakati usisubiri matangazo, unacheki tu hivi unasema nimeshaona, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Hata kama kamati ya ujenzi hawajaona, kuna kitu Mungu anakusemesha, kuna baraka Mungu ameweka ndani yako. Usiseme nguvu yangu, sema digrii nilionayo ni nguvu za Mungu, uinjinia nilionao ni nguvu za Mungu, hiki ninachofanya ni nguvu ya Mungu. Usiseme ni nguvu yako, hiyo ni nguvu ya Mungu. Mungu akubariki mama, ni nguvu ya Mungu imekuwezesha uwe navyo ulivyo navyo. Wakati mwingine sisi wachungaji wenu tunafeli, unahangaika kupanga mipango, kumbe kuna lijitu lina masters ya mambo ya kupanga, linasema nguvu yangu, limekaa huko, mambo yanaharibika, linanong'onekea nyuma kule. Wengine wakiangalia hata hii madhabahu wanasema ingekaa hivi na hivi, alafu wanaenda kunung'unika nje. Kwa nini wanasema haya mapambo ni nguvu yangu? Wengine hata akifagia kanisa ile anasikia ananung'unika kwa sababu anaona ni nguvu yangu. Sasa kwa sababu mahubiri yalikuwa kwa mwisho, ngoja ushirika mtakatifu, simama. Simama, nimesema, mbona mnagoma? Nyooka. Tuliona tuna nguvu ya kuvuka wenyewe, na wakati mwingine tumetangaza, tumeunguruma. Mungu, asante kwa sababu kwa kweli vile tulivyo ni nguvu yako. Tunakushukuru kwa neno lako katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme.